Hivi sasa kila kukicha penzi jipya mjini linaibuka. Bidada anayekwenda kwa jina la ZAYLISA anadaiwa kutoka kimapenzi na Meja Kunta. Siku ya jana alikuwa ni watu ambao wameshiriki sana katika sherehe za Amara, mtoto wa kwake Marioo na bidada Paula. Kiukweli sherehe ilikuwa imefana kwelikweli na kila mmoja akasema wow. Hakuna mtu ambaye alikuwa ametegemea kama event itaweza kuchukua kiwango kikubwa sana. Matokeo makubwa ambayo yaliwacha watu mdomo wazi ni tukio ambalo ni la Harmonize na Kajala walipokuja tena pamoja na watu wakaweza kutambua kwamba penzi limerudi tena, penzi ni moto moto. Lakini hili jipya ambalo lipo mpaka hivi sasa ni kupitia akaunti ya Meja Kunta. Kuna bidada ambaye amemposti akasema nipige, amewauliza wadau, lakini amemficha yule mtu. Sasa sisi walimwengu na Locha Media tukasema bana, hapana, huyu mtu sisi tunamjua, sio mgeni machoni mwetu. Kwanza tukaangalia kidevu chake namna ambavyo kimechanika au kimepasuka. Kidevu cha ZAYLISA kina mpasuko katikati kama cha huyu bidada ambaye amelala kwenye kifua cha Meja Kunta. Na sio hapo tu, angalia pua yake. ZAYLISA waga ametoboa pua yake kwenye upande wa kushoto. The same as picha ambayo unaiona kwa huyu bidada. Japokuwa hajaweka kipindi cha duara, lakini ameweka kipindi kwenye upande wa pua yake, upande wa kushoto. Na hata nywele zake na hata muonekano wake pia ukienda kuangalia vizuri, unakuja unaona kabisa huyu ndiye mwenyewe. Kwa hiyo bwana Manara sasa hivi naye amepigwa na kitu kizito kichwani. Tunaona jambo jipya bana linaenda kutrend hivi sasa mitandaoni na penzi jipya limerudi kwa kasi kweli kweli. Mimi naamini ZAYLISA atakuwa ni mtu wa mwisho mwenyewe kuweza kuthibitisha hiki kitu, kwa sababu alisema hataki kudate mtu yeyote mpaka hapo atakapokuwa sawa kichwani mwake, na hataki hata ndoa hivi sasa. Sasa sijajua, inawezekana ikawa ni vibe tu, lakini vibe unalala kifuani mwa mtu na pale inavyoonekana ni ndani kabisa. Na ile sio hata project, labda ni nyimbo sijui nini. Mimi sitaki kuamini kwamba kuna kazi inakuja ndio maana imesema vile, lakini lile neno la nipige limewaacha watu mdomo wazi kabisa na kuanza kujiuliza kwamba inawezekana vipi huyu mtu anasema apige kama sio girlfriend wake ama mpenzi wake. Yani bidada tu from nowhere aweze kukubali kutumika na Meja Kunta kama sio mpenzi wake. Na vigezo vimethibitisha kabisa ya kwamba huyu mtu ni ZAYLISA mwenyewe. Vigezo vikubwa ni viwili. Tunaangalia kidevu chake, tunakuja kumaliza na upande ambao pua yake imetoboka ama ametoboa kipini. Unakuja unaona, unasema kabisa huyu ndiye mwenyewe, hakuna mtu mwingine. Kwa hiyo penzi jipya ambalo lipo mpaka hivi sasa, huku ni Konde Boy pamoja na Kajala, huku Meja Kunta pamoja na ZAYLISA. Nadhani zile kapo ambazo watu walikuwa wanazisubiria kwa hamu, hivi sasa Tanzania kumeamka, kumetrendi kweli kweli. Endelea kuwa karibu na Locha Media kwa sababu sehemu pekee ambayo itakuwa nakupatia updates kama hizi kwa wakati sahihi na muda sahihi. Bye bye. Mimi naitwa Dr. Mateka.